Anakuja kule na nini ya Yanga pale kule banakaa.
Utakuja.
Naende nyumbani na changu.
MUKOKO TONOMBE, mmefanikiwa kupoteza hapa leo kwenye uwanja wa nyumbani.
Tatu.
Hakuna timu ambayo ilishai kufungwa na TP, ilishai kumfunga TP Mazembe hapa nyumbani. Pengine imekuwa ni mechi ya namna gani dhidi ya Young Africans ambao unawafahamu vizuri?
Bon, ndo mechi tunacheza leo, ndo mechi hivyo tumefunga leo. Tunaendelea kufanya mazoezi kwa sababu tutaka kucheza Super League itakuja. OSC pita leo, kesho tunaanza mazoezi.
Mmepokeaje matokeo haya kama wachezaji?
Bon, tunasikia vibaya kwa sababu tutaka kucheza paka tufika paka finali. Ndo maisha Mungu ndo hivyo. Leo tumetoka leo, Yanga amepita, anaendelea aende paka atafika, paka Mungu atasaidia paka atafika.
Unahisi Yanga imekuwa bora zaidi kuliko vile ambavyo ulikuwa umeiacha?
Bon, Yanga sasa hivi Yanga iko vizuri, ba sasa chukua wachezaji ba wametoka nje sana, wametengeneza timu vizuri sana, vizuri sana.
Mmemaliza kwenye kundi mkiwa wa mwisho. Pengine hii kama wachezaji kwenu mmeipokeaje, kwa sababu bado kuna misimu mingine ya kimataifa inafuata?
Alafu tumefunga leo kwa sababu hamna ligi hapa na Kongo sasa hivi. Tumekaa sana tuwezi kucheza ligi, tunafanya tu mazoezini, tunacheza tu Confederation. Kwa sababu unaona tumecheza hiyo kila mechi tunacheza, tumefungwa kwa sababu hamna ligi. Unaona kama hauna ligi huwezi kucheza vizuri. Ndio hiyo unaona tumefunga leo.
Mara kadhaa mwalimu amekupa nafasi kukutana na Young Africans kama mtu ambaye unaijua hii timu, lakini umeshindwa pengine kumuonyesha kile ambacho unacho. Hii kwako unajisikiaje?
Ndio mpira, mimi nataka pointi tatu na Yanga wanataka pointi tatu. Kama naingia nataka kuonesha performance na mimi naende mbele kwa sababu kazi ya mimi ndio mpira. Hata amecheza na Yanga naende timu nyingine nataka kucheza kama namecheza siku imepita.
Yanga leo walikuwa wagumu sehemu gani? Pengine waliwasumbua sana leo.
Ma Yanga leo bamekuja bamecheza vizuri. Bamekuja kucheza vizuri kwa sababu ataka kufika na position ya kwanza kwa sababu wamecheza hivyo. Mungu atasaidia Yanga bamecheza vizuri, ndio mpira ndio hiyo.
Ni marafiki zako hao, nani ambaye amecheza vizuri hasa kwa upande wa Young Africans?
Wachezaji wote wamecheza vizuri, naona mtu amecheza vibaya.
Mayele anasema ni kama mlikuwa mnambana bana hivi asifunge kwenye uwanja huu.
Mimi nameongea na leo hawezi kufunga goli.
Nani?
Mayele Na mimi nameongea na yeye mpaka ametoka Tanzania nini national team, naongea leo sio wewe hapa.
Hawezi kufunga.
Tumeona ya Hersi Rais President amekukaribisha Tanzania. Una mpango wote wa kurejea Tanzania?
Hii Mungu ndiye anajua. Hapa na iko na mkataba hapa bado itaka kuisha. Mungu ndiye anajua kama anataka kuongoza mkataba, kama anataka kuondoka. Sasa hivi na iko na team naangalia anacheza Super League. Tunarudi kucheza league alafu tutacheza na Super League.
Na ikitokea inakutaka timu tofauti na Yanga, uko tayari tofauti na Yanga, uko tayari kurejea Tanzania tofauti na Yanga?
Na sasa cheza na Yanga naondoka. Alafu timu zote nataka mimi nataenda. Mimi kazi ya mimi mpira. Leo timu nyingine hata wanataka mimi na Tanzania kama bamempa mimi hela vizuri, natangalia timu wanacheza Ligue des Champions nataenda. Mimi sio kama nataka kuenda na timu wanacheza sio Ligue des Champions kwa sababu mimi niko mchezaji mkubwa. Sasa hivi niko sio mkubwa sana, sio mtoto sana. Alafu nataka nacheza na timu wanaenda kila siku wanaenda Super League, hivi ndio imesaidia mimi naende mbele.
Hapo kwenye hela pengine Yanga wakiamua si wanaweza pia?
Yanga kwa nini? Kama wanataka narudi ndio mpira, kama bataka kumpa mimi hela au mimi nataka ona natarudi.
Kwa pesa ikiwekwa uko tayari.
Timu zote hata Yanga hata Simba hata Azam zote nataenda kwa sababu kazi ya mimi ndio mpira.
Mashabiki wa Young Africans huwaga wanakushangilia hivi kwa namna moja ama nyingine. Waambie lolote basi.
Washabiki ya Yanga naupenda sana kwa sababu washabiki ndio banafanya mimi dina yangu iende mbele hivyo, watu wanaona mimi MUKOKO kwa Tanzania ndio washabiki ya Yanga kwa sababu kila siku hata namekaa na napenda tu Yanga kwa sababu timu ndio inacheza. Ndio.
Lomalisa, Tuisila na Mayele.
Bon, namefurahi sana kwa sababu mechi ya mwisho tunacheza na Yanga, nameona wandugu wangu, sio kama wandugu wangu ya Kongo na ya Tanzania wa nani wa Somali wa nani tunakutana. Nimefurahi sana kuona wa rafiki yangu.
Unahisi Yanga inaweza ikafika fainali ya michuano hii?
Bata kufika kwa sababu haiko na timu vizuri, bako na timu vizuri kama wanacheza leo hapa mechi zote, sio kama leo mechi zote naangalia banacheza vizuri.
Bacheza vizuri. Wachezaji wametoka na Kongo, wachezaji wametoka nje, wamecheza timu ya kubwa. Wamekuja kusaidia Yanga kwa sababu wanajua na Yanga timu kubwa. Bataka kufika paka finali. Kama Mungu atasaidia batafika finali.
Shukrani sana, kila la heri mkuu.
Asante, asante, asante.